Welcome back to our YouTube channel.
Eh, karibu karibu tubonge, karibu tubonge.
Karibu Tubonge. Show ni ile moja tu, Tubonge Live, na niko na story ingine hapa.
Tubonge live.
So hii story ni ya mdem fulani alikuwa high school huko, lakini ilikuwa story ya kitambo, ilikuwa huko majuu. So alikuwa ule mdem mwenye amezoeanga anakuwaga chopi sana, si unaona?
Yeah.
Ni ule dem anajuanga tu yeye kazi yake ni kupata tu ma A ma A ma A. So wazazi wake walikuwa very very proud. Na alafu huyo mdem unajua huko chuo za huko wanatokaga mapema. So akitoka jioni alikuwa anaendanga mboka ingine side hustle. Alikuwa anaendanga base inaitwa Wendy's.
Yeah.
Ni kama tu KFC huko.
Kwa sana kwa tu waiter tu.
Eh, anakuwa tu waiter. Sasa kazi yake alikuwa akitoka chuo anakuja home ana change alafu anaenda mboka. So kulienda hivi na alikuwa na maarifa, unajua alikuwa na wale maarifa wake wawili wenye walikuwa ni wale toka utotoni. Si unajua wale mmezaliwa nao kutoka utotoni mpaka mmegrow up bado mko na wao.
Ah.
So hii ilikuwa story ya huyu mdem. Said after ambaye amezoeanga tu alitoka siku moja, ametoka home, akatoka job, akarudi home. Kurudi home akapatana na wazazi wake. Ile amefika tu usiku, ilikuwa ma late hours. Akamwambia madhe, mimi madhe mzae, leo nimechoka, acha mimi na tu nikajiekelee. Juu mimi si nimeshakula, mimi niko besa. Akaenda akakiss mamake good night nini, akamwambia mzae good night, akaenda kudoze. Kwenda kudoze, hiyo story sikaisha. Madhe akapiga shughuli nini, wakaenda kudoze. So ikafika the next day.
Kwa sana jatu peng tu amelala.
Yes, una anajua tu so obvious amefunga mlango akadoze. Na alihakikisha ametoka akapanda stairs akaenda kwa room yake na akafunga basi. So ikafika the next day, mzee na madhe juu wamezoea kwenda job mapema, akaamka. Akaona bado mdem hajaamka. Akasema labda leo aliamua juu alichoka jana, atadoze ataenda chuo. Sasa si ile amemedi, wamepiga breakfast nini nini nini, akachapa kwa meza, wakaenda kutoka kwenda job, akashindwa baka sasa hajaamka. Akasema achana naye basi, juu naona jana alienda alitoka alikuja home late, acha tu ule adoze asiende hadi chuo.
Kwa sana natu amechoka sana.
Akaamua tu acha yeye adoze. Sasa si akaamua sasa wote wakaenda job. Siku ikaendelea, siku ikaendelea, ikafika saa 9. Mzee akatoka job mapema. Mzee ametoka job mapema afika home. Kufika home, anashindwa, anaingia, anashindwa, kumenyamazaje. Sasa ukiingia hata kama kulikuwa na msee, unajua tu akiingia lazima ukiona kuna kelele kanini. Sasa pia ni matini nini nini. Akafika, akashindwa kumenyamaza, akashindwa kumenyamaza kwa nini?
Hakuna ngoma.
Jo, hakuna kitu yote. Akasema labda ako huku lakini labda ako tu area area, akaanza kumuita. Sasa huyu mdem tutamwita nani? Tutamwita Njeri. So akaanza kuita Njeri, rada, nimefika home, nimefika home, uko wapi? Anashindwa aongei. Akashindwa, Njeri, Njeri, akamsaka, akasema acha aende kwa room kuchungulia, akapata bado imefungwa. Akashindwa kwani bado kabaka sasa amelala? Kamu.
Kwa Njeri, alikuwa tu Njeri tu amejifungia.
Alikuwa amejua tu pia leo baka hii masaa amedo. Sasa akamwacha tuende penye Njeri yako, akaenda. Akabisha, tia tia tia, anabisha akimwita Njeri. Nimeamka. Njeri rada amka, masaa jo sina ja sense ati amka. Anashindwa mbona Njeri afungui. Anabisha anabisha, anashindwa, Njeri afungi. Akaamuaje? Acha nichungulie ndani nini? Labda amedozile asikii. Akafungua. Kufungua mlango akuingia ndani anapata ai, hakuna msee.
Penga yuko tena man.
Anashindwa, kwani rada ama sasa akaamua akasema labda alienda alitoka wakati si siku, akaamua acha nipige madhake nimuulize. Akapigia madhake, rada. Mtu yeye alikwambia kuna pale anaenda? Hapana, Njeri hakuna pale anaenda. Sawa. Sasa acha basi niulize arifu yake, akakata. Akauliza arifu yake mmoja. So arifu yake utamuita Mary. Akauliza Mary juu huo alikuwa arifu mwenye walikuwa wamezoeana sana, wako chuo moja nini, walikuwa maarifu. Rada Mary poa. Leo mwana Njeri, leo sijaona Njeri. Leo sijaona Njeri. Akashindwa kwani rada ni gani? Akasema ni sawa, kwa hujamuona ni sawa. Akakata tenje. Kukata simu akamwaja acha ni sore sore kwa huku kwa room yake nione kama kuna kitu yote inaweza nisaidia nipatie clue penye alienda. Akaingia akaanza kusorora kusorora, unajua hizo bed zoko majuu zinakuanga ka bed hapo, alafu hapa kuna ka closet kamewekwa hivyo kwa tu vitu tu vitu. Akaenda akaenda akasorora kana kuna akafika kwa ile drawer akafungua. So akapata vitu za tangwa mabinding, mablinds. Hiyo ni stuff yenye huko kwa majuu unakuwa na ile after dirisha venye sisi tunakuwa tumeweka dirisha unakuwa umeweka nje. Ile hadi ukifungua dirisha hadi mtu mwenye ako nje bado hawezi ona kenye iko ndani, lakini unaweza ona.
Ati zinaitwaje?
Zinaitwa mablinds.
Eh.
So alitoa. Sasa alikuwa ameng'oa akaziseti akazisunda ndani. Ya, sasa kitu ya kwanza mzee alifikiria after kuona hiyo, aliamua acha niende kwa dirisha. Akaenda kwa dirisha direct. Akaenda kwa dirisha akachungulia dirisha akaona ala. Kuna venye kadirisha kamefungwa, ni zile za kufunga hivi. Kuna venye kamefungwa lakini hapa chini hakajafungwa sana. Kamebakisha ka space yenyewe unaweza ingiza tu vidole uinue.
Sasa
Oh, ni kama mtu alikuwa anaingia kwa keja.
ni kama mtu alikuwa anaingia.
Oh, ala.
Sasa akaamua akafanya akafungua. Sasa kufungua, mzee akatoa kichwa nje. Juu hakuwa na hizo mablind sasa. Akatoa kichwa, akasoroa akasoroa akashinda, kwani rada. Sasa akiangalia chini, najua saa hiyo kijao ilikuwa saa hiyo bedroom ya mtu wake ilikuwa juu, sasa ilikuwa first floor. Akachungulia akaona pale chini kuna ka bench. Ni hiyo bench ilikuwa hapo. Na kuoga hapo mbele. So akajua hii bench imesukumwa hivi mbele. So huyu mdem Njeri
Anaweza kuwa na ruka.
anaruka anatoka. So yeye alijua Njeri amefanya nini? Njeri ni kutoka amehepa lepa jana usiku.
Na mbona isikuwe mtu anapanda akiingia?
Sasa tunajua hizi panda ukiwa huko chini utafikiriaje kusongesha bench? Sasa tunajua Njeri ndo anarada juu yeye ndo anajua nikishuka hapa lazima nitakanyaga bench nini nini, unaona? Lakini sasa mzee akashindwa, kama alitoka jana na akarudi leo asubuhi, si angekuwa amerudisha bench penye inafaa kuwa, arudishe hizo blind kwa dirisha ndio asijulikane.
Oh. Ni FJ White.
Afiche white. Sasa akaona baka sasa bado hajaficha white.
Oh.
Akasema labda tangu atoke jana hajarudi bado. Sasa akasema sasa juu hajarudi haina shida. Sasa atarudi tu ile masaa atarudi. Akatinga. Akatinga dirisha fiti. Sasa si akaamuaje atarudi area. Sasa akapiga shughuli apiga shughuli. Ikafika fika hapo maleta hapo kitu 6 6 hapo. Penye alikuwa anapiga mboka, wakavuta tenje, wakavutia mzae. Rada mzae. Leo mtu wako hajakam, hajakuja mboka na alikuwa anafaa kuingia. Kwani rada? Kamuuliza, ala, kwani hajakuja kazi? Sawa. Pia mimi sijui penye yako, kila cha nitakwambia sawa. Akakata tenje.
Hebu tulia. Mtu huyo ashajua mtu huyo alisneak.
Lakini sasa yeye alidhani labda alisneak, afu akaenda fega tu, hata akaenda mboka jioni atarudi. Sasa hajaingia bado mboka.
Tena bado hajaingia mboka na hajaonekana bado shule.
Na mpaka arifa hajamuona.
Ala.
Sasa akafanya nini? Akaamua, juu sasa mimi sijui penye yako. Sasa hiyo masaa najua pia Mukuru ashaingia, ashatoka mboka.
Yeah.
Wakaamuaje? Acha tupige makarao. Buda toa tenje kwa mbosho, piga 911, piga hilo.
Wambaru akakaa.
Akapiga hilo rada ni nini? Kwambia mimi joo niko na mtoi anaitwa Njeri. Na Njeri simuoni, amepotea. Alipotea tangu lini? Toka jana. Ashafanya hivyo tena? Hapana, hajapotea. Kamefanya aje? Si unajua tu shughuli ya kwanga lazima ungoje 24 hours uone kama atarudi. Na akakata tenje. Sasa si ikafika 24 hours hajarudi. Ikakaa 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 wiki mzima. Sasa ikakaa wiki mzima akavuta tenje kwa Mary. Akauza Mary rada. Bado hujamuona? Sijamuona. Sasa akapiga, akakumbuka kona arifu mwingine alikuwa anaitangwa Karo, akapiga Karo, hero. Karo rada. Nini nini umeona?
Sasa Mary alipigiwa kakana tena.
Akakana.
Oh.
Hapa akapigia nani? Akapiga Karo. Hujaona bado? Mimi sijamuona hata chuo simuona. Simuonangi. So bado wiki iko imeisha. Sasa wiki ikisha fiti, Sasa Mary, sasa ule mwenye alipigwa wa kwanza
Yeah.
akapigia mama ya Njeri, akamwonyesha, mama Njeri rada poa. Mimi niko na shughuli niko nayo, kuna kitu nataka kukwambia na inahusiana na nani? Na Njeri. Sasa unasikia anamwambiaje?
Na si Njeri alikuwa ashapotea.
Sasa akamwambiaje? Mimi na alikuwa amesema hajamuona.
Alikuwa anasema hajamuona. Sasa
Sasa si akapiga tenje akamwambiaje? Mimi niko na kitu naweza kuambia inahusiana na kupotea kwa Njeri. Sasa si akamwambia ni sawa.
Oh.
Mimi akamwambia, fanyaje? Tusongelee kwa tenje, kuja home.
Kumbe kuna story tu alikuwa amefichaga.
Kuna siku alikuwa ameficha. Sasa akakuja home.
Oh.
Kufika home, sasa sibaka ikabidi mama Njeri akaita baba Njeri, wakamedi. Akamwambia, ni aje mama Njeri? So shughuli si ufanya, inakuanga hivi, acha nikwambie ukweli yenye niko nayo. Sisi tunafanyangaje? Njeri akitoka job jioni usiku, akikujanga ati venye anakwambianga amekuja kudoze, akujangi kudoze. Anafunganga tu mlango, anakaa kaa na medi, anangoja nyinyi mdoze, alafu anatoka, anapitia kwa dirisha, yeye anaipia kwa dirisha anatoka.
Sasa ni pesa dirisha sasa. Oh.
So akitoka tunakujanga hivi, tunakuwa na gari.
Eh.
So anashuka hapo chini, alafu sisi tunamkujia, tunaenda. So penye sisi tunaendanga huko penye tunaendanga kuririma, yani kukula godi, sawa? So anamwambianga inafikanga usiku tunamtext, tokea nini nini, tunamkujia tunaenda. Tunaenda kwa chuo fulani hapo, tunakula godi, tukimaliza tunarudi, anarudi ndani.
Sana yeye pana anavuta goli usiku.
Anavuta godi usiku wakiwa watatu sasa.
Wakiwa mademu watatu. Na kwani haogopi?
Ni Njeri, wakiwa Njeri, Mary na Karo. Sasa ogopage. Sasa wanaendanga kwa chuo. Ile chuo wanamwambia sasa chuo hiyo wanaendanga ni chuo yenye nanga wasee.
Sasa chuo ndio mbaya.
Unajua huko unaoganika.
Oh, wenye majuu majuu tu wako na tu story zao.
Ni kichuo mtu yenye unapata Kama kiforest hivi, lakini iko na kirodi hapo. Sasa wanaendanga huko, wanakula gode, alafu wakishakula gode wanarudi, wanamwacha.
Oh. Mm.
Lakini sasa hamwachangi ati kwa mlango ati unaingia ndani. Husemanga ati sisi hatuwezi pita hapo mbele ati penye keja iko mtatuona, ama hiyo gari labda ikiguruma mtasikia ati kuna mtu amekuja. So sisi tunamwachanga base mbali, hiyo base anakuja akitembea kutoka huko mpaka area.
Oh, sasa wanamshukishia mbali, alafu anatembea hadi mtaa.
Anakuja hadi mtaa. Ndio jadi akikuja mguu mtu hakuna mtu akona shughuli.
Oh. Na kuna mtu anamsikia.
So hiyo ndio alikuwa anafanyanga. So this time tulimshukisha 5C na tukamshukishanga. Lakini sasa anasema sisi tulimshukia hapo na tukaenda. Sasa hatujui kama alikuja home ama hakukuja.
Oh, sasa dem ajulikani sasa.
Ako wapi? Hajui kama alikuja home, hajui kama alitekwa nyara hapo, hajui nini.
Sasa mahali alipotea si ni ka distance kadogo tu.
Sasa wakamuaje watoke hapo hapo hiyo masaa, wakaita mapolisi tuende tukatafute.
Mm. Uenda kamsake sasa.
Sasa wakaenda baba Njeri, mama Njeri, Mary na wazazi wa Mary.
Oh.
Sasa akaenda hiyo kachuom, kaenda wakiulizia kwa manyumba, hodi nini nini, umeona Njeri uko? Hapana, nini umeona nini? Sasa wakamuuliza akamkosa. Alafu ile masaa wakitafuta, Njeri nani Mary akakumbuka kuna chuo inakuwaga na CCTV, twende tukaulize. Wakakimbia kaenda kwa hiyo plot, akamwambia huyo manager, ni aje buda, kuna mtu amepotea na alikuwa hii area hapa, ndo alikuwa mtu wa bara mwisho aliachua, tunataka tuone CCTV. Sasa mtu akamwambia aje, kuja nionyeshe footage. Wakaingia.
Oh, kulikuwa hadi na video ya CCTV sasa.
Sasa penye anawachangwa kunakuwa na CCTV kimemulika hiyo street.
Mm.
Sasa sio wakaenda wakaona footage. Sasa hiyo footage ilikuwa inaonyesha Mary penye CCTV iko hapo chini, hapo ndio wanawachangwa.
Yeah.
Sasa hapo ndio Mary alikuwa Njeri alikuwa amesimama. So penye Njeri alikuwa amesimama, hiyo footage inaonyesha ni kama 1 minute hivi gari ilikuja. Ikaenda ikapiga kona hapo mbele.
Yeah.
Njeri akatoka hapa penye alikuwa, akakimbia akaingia kwa gari na akafunga.
Akafunga. Hakufosiwa makitu.
So hata kenye mzee wake alikuwa na furahi juu, alikuwa anasema alikuwa furahi juu, si kuforsia, aliforsiwa kuingia kwa hiyo gari na ni yeye alijipeleka.
Oh. Oh, alikuwa in short anajua kenye anafanya.
So yeye alijua huyu alikuwa ameenda hivi ya, na alikuwa shaambiwa venye wanafanyanga, so alikuwa anajua ameenda hivi.
Yeah.
Sasa si gari ikaenda ikaendanga. Sasa hiyo sasa unajua hiyo na tena unajua kitambo CCTV haikuwa clear sana.
Oh, ilikuwa inaonyesha tu black white nini.
Ilikuwa inaonyesha tu ki black black hivi. Sasa mapolisi bado walikuwa wanajaribu kutafuta hiyo gari wakashindwa.
Oh.
So hii story ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Na hii story ilikuwa ina happen ilikuwa April. So ikaendelea ikaendelea ikafika December. So December,
Hebu tulia kwanza. Dem amepotea kutoka April mpaka December.
mpaka December hajapatikana. Hajapatikana.
Ala.
Ala, afanye kitu yote.
Na our text afanyi nini?
Yaani mpaka mzazi alikuwa anajuanga ni kuhepa alihepa, atafikiria tu kurudi.
Oh.
So ikaenda ikaendelea, siku zikaenda, miezi zikaenda hadi ikafika December. So kuna December day moja Karo ule arifi yake alikuwa ndangwa Karo, akafika home. Sasa kufika home akaanza kuwa violent kwa mamake, akaanza kumchapa nini nini. Mamake akashona ni nini huyu mtoi.
Umbea kwanza tu kumbuli.
Akaanza tu kwa yani tu zimeachilia tu.
Nakuwa tu wazimu tu polepole.
Sasa mamake akafanyaje? Akachukua tenje sha 911 akavuta. Ni aje makarao poa nini niko na mtoi hapa miaka 16. Karo jo nimeshindwa kumcontrol. Kwani ni nini nini nini? Hiyo masaa tu akiongea na polisi, mkoro wake ashasema amepigwa moja ya macho.
Yeah.
Cha, haoni. Sasa akaambia, anaambia tufanye aje, kujeni haraka, kujeni haraka.
Oh, sa mkoro wa Karo na Kenio na Karo.
Anakinywa na Karo.
Ala.
Yaani Karo tu anapiga tu nduru akimpiga. Watu wanashindwa nini? Sasa makaro akakuja teke. Kufika wakachukua Karo. Wakaona huyu venye yako huyu labda tumpeleke.
Hayuko sawa.
Rrr, vyombo akampeleka baka mento. Akatibiwa akatibiwa ikafika wiki mzima akareleasiwa. Sasa Karo after kureleasiwa kutoka mental, kitu ya kwanza hadi akwenda home, kitu ya kwanza kufanya alienda direct mpaka kwa stage.
Mm.
Akafika stage akaambiaje, mimi niko na tunataka kuambia, nimeshukuka nayo, nataka kuambia inahusu na nini? Story ilikuwanga ya April ya mdema alikuwa anaitwa Njeri arifu yangu. Sasa Makaro akashindwa ala.
Oh, sa ni kata umeteseka tu amemotoa fungu tu roho.
Jo, ni kama imemkula baki na mfano na haiwezi kaa hivyo tena.
Ala.
Sasa akamwamaje, Akaambiwa au makara amekuja ni kuonesha, akampeleka kwa kibase, ki conference room hivi, interrogation room. Akakaa akaanza kuambia sasa niwahadithie venye kunaendanga. Akamwambia najua mnajua ile story ya ile CCTV ni nini nini. Akamwambia sasa ile gari ilimkujia ilikuwa gari yangu. Sasa ilikuwa gari ya Karo.
Oh, iko gari ya Mary yenye umezoea.
Ilikuwa gari ya Karo.
Oh.
Sasa wakiingia kwa gari ya Karo ikaenda. Sasa after wao kuingia, after kumkujia akaingia, wakamedi hapo. Wakamwambia si shughuli ni ile moja eh. Wakaenda kwa chum fulani hapo. Unajua sasa chum za huko majuu ni chum lakini si hakujajengwa, ni kiforest. So wakaenda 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 wakahakikisha wametoka nje ya town penye wanaishi. Yaani wako nje kabisa penye hata hawezi patikana. Wakaenda sasa wakaona hapa tumefika mbali sana, wakaweka gari kando. Wakaweka gari kando wakatoka. Sasa after wao kutoka, wakatoka hapo wakapita gari, wakatoka wakapita penye gari ilikuwa, wakaenda mbele. Kufika fika mbele kulikuwa na kapali, kulikuwa na kamlima.
Wakamlima sawa.
Kamlima wameenda tu hivi juu kiasi. Sasa hiyo spot, hiyo ndio spot wanakulianga gode. Sasa kukaenda hivi. Sasa si wamezoeanga tu, akifika hapo wanatulia, wanadoze kwa hiyo mlima, alafu wanatoa gode. Sasa hiyo siku wakatoa hiyo sasa Karo.
Yeah.
Sasa Karo ndo alikuwa amekaa wa kwanza, alafu Mary, alafu tena Njeri mwisho. Sasa Njeri alikuwa amekaa penye karibu na mteremko wa kushuka sasa kwa gari.
Oh.
Sasa si
Oh, sasa mlima inakaa hivi na wamelala hivi.
na wamelala hivi, so wamelalia hivi.
Oh.
So Karo akatoa gode, akatoa kwa mfuko. Akamuonyesha, wakamuuliza, nimesahau kiberiti. Akauliza Mary, Mary uko na kiberiti? Akamuuliza uko na lighter? Hapana. Sasa Karo akauliza Njeri, Njeri uko na lighter? Njeri akajiperemba nini, sina lighter. Akamuonyesha aje, fanya aje? Pale kwa gari nilikuwa nimeacha lighter. Juu ndio uko karibu, endea lighter.
Sasa Karo anaambia Njeri ndiye light.
Anaambia Njeri fanya aje, wewe endea lighter kwa ufu ukam.
Kwa gari.
Sasa kenye ilikulia hapa sasa ndo kulienda. Sasa scenario ilitokea hapa. After sasa Njeri kuamka tu hivi kutaka kuendea. Sasa si unajua unaamka tu unajipanguza panguza kidogo.
Eh.
Kwenda kutoka akasikia hao maarifu nikawa wamesimama. Hapo akasikia akisema 3 2 1. So kumbe hiyo masaa walikuwa na countdown. Wakati tu Njeri aliamka hivi, kumbe walikuwa na hao kina Karo na Mary walikuwa na kisu kwa mbosho.
Sare visu.
Wakatoa walikuwa wameamua huu lazima leo aende. Sasa
Sasa walikuwa na mtu malaita.
ndio akiamka awapointie mgongo ndo asimuona wakimdunga. So walitoa after yeye kuamka akawakatoa visu wote wawili.
Eh.
Kutoa visu
Wakamdunga after kuhesabu.
wakaanza kusema 3 2. Unajua hadi mtu akihesabu hautajua ni nini kunaendelea.
Eh.
Huko na shughuli ya kusema kusoka.
Utadhani labda wanacheza vitu zao hapo.
Sasa si wakihesabu 3 2 1, ikifika 1 wakamdunga. Sasa Njeri kusikia amedungwa, najua sijui ile ya panic hadi ya kuangalia nyuma, akaanza kutoka teke kushuka mlima. Akashuka akashuka akashuka. Lakini najua sasa alishuka hadi akaanza kuwapotelea, lakini sasa unajua pia ukishadungwa unaanza kulose nguvu.
Eh.
Akaanza akadunda chini. Kudunda chini, mtu mwenye alikuja wa kwanza
Mm.
alikuwa Mary. Mary kukuja sasa Mary anamfuata tu.
Wamere pia anamfuata tu.
Sasa Mary kumfuata sasa wakati alidunda akachukua kisu akaenda kumdunga. Sasa kwenda kumdunga, enda nganje sasa Njeri unajua tena pia hataki kudunga. Sasa amemshikilia mkono asidungwe. Sasa wanang'ang'ana ng'ang'ana. Alikuwa ameanza kumweza. Sasa Njeri alikuwa amemshikilia tu kisu isiingie.
Yeah.
Sasa naye Karo akakuja teke akafika. Kufika akashika mkono yake na akashika mkono mwingine wakamweka chini, wakamwekelea magoti sasa. Sasa magoti mmoja ya Mary imelalia mkono mmoja huyu, mkati ya Karo imelalia. Sasa akabaki sasa ni kisu sasa. Sasa akaanza amelala tu kusulubiwa tu.
Sasa amelala tu hivi, ni kama amesulubiwa.
Sasa ameanza kuchukua kisu anaanza kumdunga kwa kifua.
Eh.
Cha cha.
Ndio ni mabesti wake.
Jo toka utotoni. Nasikia sasa anaanza kumdunga cha cha cha. Huwa anamdunga anachukua inakuja mwingine anamdunga anamdunga anamdunga. Sasa kuna pale imemdunga Mary akachoka. Mary akaona acha mimi nitaondokea. Lakini naye Karo anaendelea tu kumdunga cha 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 cha.
Karo anabambika tu.
Jo Karo hadi yaani haoni kitu yote, kani kitu anamdunga anamdunga anamdunga, wakamalizia. Kumalizia wakamtupa hapo, wakaenda nyuma ya gari, kwenye gari walikuwa wamekaa nayo.
Eh.
Wakafungua. Kufungua kumbe gari ilikuwa na mashovel, maspade hapo, ilikuwa na ma body bag. Yaani walikuwa wamejipanga, walikuwa wanajua kenye wanaenda kufanya.
Walikuwa wamejipanga tu kuua mtu leo.
Kila kitu walikuwa nayo na ma spare clothes. Sasa wakafanyaje? Wakachukua Hiyo body bana kila tu wakakuja na hiyo spade. Sasa penye alikuwa anaenda kuchimba, wakaona hii base ni ngumu sana.
Na pia wana nguvu, najua pia ni mapema.
Na sio pia ni mapema. Wakaona hii kazi haiwezekani. Wakaamuaje? Wakasonga, wakamvuta, wakamvuta, wakampata kama kaitaje? Ka space hivi, kamtaro, wakamtupa hapo. Sasa juu wako wanajua kama amekufa fiti, wakaanza kuchukua mamawe kubwa kubwa wakimtupia na malog. Hizi mamiti zimekatakatwa manini wakimtupia ndo wakimzika pia.
Akufe kabisa.
Asionekane pia.
Eh.
Wakaenda kwa gari wakawana, wakafanya nini? Wakapiga shughuli yao na wakarudi. Sasa kurudi, hii story yote imagine anaambia makarao. Sasa after makarao kusikia hiyo story wakashikwa. So ile ikafika ile siku ya reading yao ya kukuja kusomewa huko kwa koti. Sasa huko kwa koti Mary akakuja akaona kenye alifanya ilikuwa mbaya, akaamua kuomba msamaha.
Mary akajuta.
Akajuta sasa, akaanza kuregret, akaanza kuomba msamaha kwa nani? Kwa mama Njeri na baba Njeri. Akamwonyesha, poleni jo, tuliua mtoto wako hivi na hivi. Lakini sasa ule mwingine Karo hata ana shughuli na wao.
Karuni wazimu sasa.
Ai, Karo sasa Karo kenye anafanya, jo, unajua sasa anasikia fiti.
Yaani alifanya fiti kumada msee.
Hadi kusomea kesi yake tu ana smile tu. Akisema nini? Mimi sikuwa hapo, anakana tu.
Yaani ni psycho.
Nasikia sasa ikafikanga ile time yenyewe wakasomea redio akamwambiaje? Mary, wewe juu ulitubu nini nini, wewe umepigwa 28 years. Karo umepigwa salasa. So akapiga huyu Mary akapigwa 28 years, Karo akapigwa 30 years. Sasa si after hiyo period ya
After sentence kuishi.
after sentence kuitwa hiyo period, mapolisi wakaenda wakapata mwili na mabones. Sasa Kenya iliendelea ni ati after 28 years na that ule watu wakatoka. After ule Karo kutoka ndani, sasa ndio akaona polisi walipost akasema tulipata bones zake na nini na nini. Imagine Kenya alitweet. Aliingia tu Twitter pale akakaa akasema, akamuoneshaje?
Alivitaje?
Imagine ni ukweli vile mlisema ati tukasema 3 2 1. Imagine tulisema hivyo.
Nini after kutoka ndonyo?
After kutoka tu ndonyo.
Yaani after kutoka ndonyo na unashika tu hivi tenje unasema
Akamuoneshaje ni? Akatext akasemaje ni ukweli hivyo ndo na akatext tulisema tulicount 3 2 alafu tukamdunga kesi.
na tulifanya 3 2 1. Hao ni wazimu.
Hiyo hiyo masaa tu, hiyo hiyo masaa akarudishwa tena ndonyo, lakini sasa alifungwa for 1 year.
Watu kwa nafaa wafungwe death penalty wallahi.
Jo, mimi nakuuliza ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
Nifanye nini aje? Kama ningekuwa buda huyo Njeri. Ah, mimi ningemadoka vibaya sana.
Mimi najua sasa
Hadi ni wote wawili. Oh, beste yako bana wanakupeleka ati tuvute shada.
kutoka utotoni manze
Unaendea lighter una Hey, wewe.
unadungwa. Sasa hapa ndo nashindwa funzo ni gani? Funzo ni kubeba geleta yako usidungwe ama rada ni gani?
Hapa hakuna funzo. Hapa funzo ni kuna tu watu wazuri na wabaya. Pata tu watu wabaya jo, bahati yako mbaya.
Jichunge manze.
Waombaga tu saa jato.
Jichunge huku nje ni kunoma.
Jo. Lakini kaeni rada jo. Tubonge live. Next time tuko na story zingine, zingine, zingine.
Stay tuned manze. Story ni tamu, story ni tamu.
Sawa. Story ni sweet.
Ligi tu ni ile moja ya mastori. Hizi story zote nakupatia ni based on real life stories.
Bana ma true story ni nini?
Tubonge live. Stay tuned.